Yes, bana, siku ya jana ratiba ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara NBC msimu unaokuja 2023 2024 ratiba ilitoka. Ratiba ilitoka na ilikuwa wazi, na mimi nitakusogezea kila kitu kuhusiana na ratiba. Utakuwa hauna maswali tena kuhusiana na ratiba ya ligi kuu ya kandanda, ratiba ya ligi kuu ya NBC, moja kati ya ligi kubwa pia kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tunataja kama miongoni mwa ligi kubwa sana. Tayari ratiba imewekwa bayana na Simba na Yanga, ratiba yao pia inaonyesha kwamba watakutana lini katika mechi zao. Novemba 5, 2023 itakuwa ni mechi ya kwanza kabisa ya Simba dhidi ya kikosi cha Young Africans. Simba akianza mchezo wa kwanza kama mwenyeji wa mchezo husika, si ndivyo? Simba ataanza kwa mwenyeji wa mechi ya Novemba 5, 2023, lakini April mwakani, kwa maana April 13 mwaka 2024 itakuwa ni mechi ya marejeano ya Kariakoo Derby ambayo itakwenda kuishuhudia pia ikichukua nafasi. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kutuchagua, asante kwa kufuatilia pia VOT Media na kuhakikishia kwamba hapo utapata taarifa na kukuondoa maswali mengi ambayo umekuwa nayo kwa kukupa zile taarifa ambazo kimsingi unastahili kuweza kuzipata. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, karibu tuzungumze kuhusiana na ratiba ya ligi pendwa, ligi hapa nyumbani Tanzania na mwendelezo wake, na nitakujuza pia kuhusiana na mechi zile za mwanzo kabisa, kwa maana mechi tatu za mwanzo za kila timu, upate nafasi ya kujua nini ambacho kinajiri kwenye ligi ya tano kwa ubora barani Afrika. Ukitoa ligi ya Misri ambayo inaongoza, ligi ya Algeria ya pili, ligi ya Morocco, ligi ya Sudani, ligi ya Tanzania ni ligi ya tano kwa ubora Afrika, lakini ni ligi ya 39 kwa ubora huko duniani. Kwa hiyo sisi tunakupa taarifa ya kile ambacho kitakwenda kufanyika. Sasa ratiba tayari ilishawekwa bayana. Ratiba ilishawekwa bayana na mzunguko wa kwanza, mechi za mwanzo kabisa EF Mbogomaji ndio wanakwenda kuanza ligi kwa kucheza dhidi ya Geita Gold. Wanakwenda kufungua ligi EF Mbogomaji wakiwa nyumbani pale Highland Estate pale Mbeya, wanaanza dhidi ya Geita Gold majira ya saa 10 kamili za jioni Agasti 15, ligi inapokwenda kuanza. Lakini siku hiyo kutakuwa na mechi nyingine mbili zitafanyika ukiachana na mechi ya EF Namungo majira ya saa 12 Majaliwa Stadium dhidi ya JKT Tanzania. Dodoma Jiji majira ya saa 3 usiku dhidi ya Coastal Union na Mangush uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Lakini tarehe 16 mechi nyingine mbili, Mashujaa waliopanda daraja watakuwa na kibarua dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Mashujaa bana kutoka Kigoma wataanza ligi yao wakichezea katika uwanja wa nyumbani wa Lake Tanganyika pale dhidi ya Kagera Sugar. Azam wao wanacheza pia tarehe 16, tarehe 16 sawa na Mashujaa, tarehe 16 Azam majira ya saa 1 dhidi ya Kitayosce ama Tabora United. Hii ni timu nyingine ambayo imepanda daraja na inaanza kucheza mchezo dhidi ya Azam FC. Lakini mechi nyingine itakuwa ni tarehe 17, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba. Mnyama Lunyas anaanzia ugenini Manungu Stadium pale dhidi ya Mtibwa Sugar pale Morogoro. Wakati raundi ya kwanza tarehe 22 Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate wanacheza dhidi ya Tanzania Prisons uwanja wa Liti Stadium, na mzunguko wa kwanza unakamilishwa na mechi ya Young Africans dhidi ya KMC. Yanga mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda hapa nyumbani Tanzania watakuwa na mechi yao ya kwanza kabisa tarehe 23 Agosti uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Wanakino Boys KMC. Kwa hiyo ratiba inaonyesha hivyo na iko wazi kuhusiana na hilo. Lakini mechi tatu za mwanzo za mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda hapa nyumbani Tanzania, nawazungumzia wananchi Club Young Africans. Kwanza tarehe 23 Agosti wana mechi dhidi ya KMC uwanja wa Azam Complex Chamazi Dar es Salaam, na watakuwa na mechi nyingine mbili zaidi, yani mechi tatu za mwanzo za Yanga wanacheza Azam Complex Chamazi, watakuwa nyumbani mechi dhidi ya KMC tarehe 23 Agosti, lakini pia mechi dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania tarehe 29 Agosti na mechi dhidi ya Namungo wanacheza pia na itakwenda kupangiwa ratiba. Lakini Simba ataanza na mechi kadhaa pia, kwa maana mechi ya kwanza ya Simba Ambao ni washindani wa karibu sana wa Young Africans itakuwa ugenini dhidi ya Mtibwa tarehe 17 ya mwezi wa 8, na mara baada ya hapo watacheza mechi yao inayofuata nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 20 ya mwezi wa 8, na mechi ya Coastal Union na Namungo wanacheza pia katika uwanja wa nyumbani itakuwa Uhuru pale. Simba wanacheza pale na ratiba yake pia itakwenda kuwekwa bayana. Vipi kuhusiana na Azam FC? Wanalambalamba, wanatamtamu ambao wamefanya sajili wa maana kweli kweli, wamesajili kina Yannick Bangala Litombo, lakini pia kina Faisal Salum Feitoto. Wenyewe Azam mechi yao ya kwanza wanaanzia nyumbani dhidi ya Tabora United ama Kitayose, mechi inapigwa Azam Complex Chamazi tarehe 16 ya mwezi wa 8. Mechi ya pili ya Azam wanakuwa tena nyumbani dhidi ya Mafando Tanzania Prisons uwanja wa Azam Complex Chamazi Agasti 28, na mechi ya raundi ya tatu ni dhidi ya Singida Big Stars. Mechi itakwenda kupangiwa ratiba. Unataka kujua pia kuhusiana na Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate, wao mechi zao tatu za mwanzo zitakuwa vipi? Mechi tatu za mwanzo za Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate FC, ya kwanza kabisa ni tarehe 22 Agosti dhidi ya Tanzania Prisons pale Liti. Wanaanzia nyumbani Singida. Wakimaliza kucheza Singida pale itawalazimu pia kusalia pale Singida kucheza na waliopanda daraja kwa maana ya Kitayose Sports Club ama Kitayose Football Club, I mean, kwa maana ya Tabora United tarehe 31 August, na mechi ya Azam ya ugenini dhidi ya Singida Big Stars, Singida Big Stars akiwa ugenini itapangiwa pia tarehe yake. Kwa ukitazama utaona namna ambavyo ratiba imekuja na ratiba pia ikiwa na mazingatio pia ya ile michuano ya CAF, namna gani ambavyo wanaweza kuimaintain mashindano haya ya CAF. Na ikumbuke kwamba hivi sasa vilabu takriban vinne vinawakilisha taifa kwenye mashindano ya Afrika. Hapa tunazungumzia Yanga ambao wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Simba nao pia wanashiriki klabu bingwa barani Afrika. Kuna Azam ambaye anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kuna kikosi cha Singida Big Stars, Singida Fountain Gate ambao wanashiriki pia kombe la shirikisho barani Afrika. Unaonaje ratiba? Utatoboa kweli na timu yako kuchukua ubingwa wa NBC msimu unaokuja ama tukuache tu? Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kuichagua pia VOT Media. Hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kuwa na sisi. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni VOT_media. Hapo ndiko ambako unazipata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Pia asubuhi njema iwe kwako, lakini pia kesho nafika kwa Mama Sabrina Fashion kuhakikisha kwamba nyumba yako kwa maana ya chumba sebule kinakuwa katika muonekano mzuri. Pata mashuka mazuri pia, maduvet mazuri, mapazia, sijui masuala ya mito mizuri mizuri inapatikana pia pale. Unataka pia upate zile carpet fulani hivi kwa maana mazulia yale. Hakuna shaka Mama Sabrina Fashion wanakupa kila kitu kutoka Mwanza, mtaa wa Kalunta. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.